Na kile ambacho tunasema, Paulo anasema sitakuja huu wakati, lazima munipatie wakati kidogo, na mimi kulingana na hesabu zangu
I will not come this time. So you need to give me some time. And according to my calculation, I will finish my mission
nitamaliza kazi yangu
until the end of the Pentecost.
mpaka mwisho wa Pentekoste.
You people, you know what I'm saying.
Na nyinyi watu mnajua ninachosema.
Akorino, praise the Lord.
Akorino, Bwana asifiwe.
We are here to encourage you, Mr. President,
Tuko hapa ili tukutie nguvu rais,
that you may accomplish your mission
ili uweze kufanikisha mishoni yako
and accomplish it fully.
na uimalize mwafaka.
I don't know when the Pentecost, when it is your Pentecost.
Na mimi sijui Pentekoste yako ni lini.
You tell us.
Wewe utatuambia.
When do you think you finish your mission?
Wewe unafikiria utamaliza mishoni yako lini?
That will depend on your day of the Pentecost.
Hiyo itakuwa vizuri, italingana na siku yako ya Pentekoste.
I want to believe that you realize what I'm saying.
Na nataka kuamini kwamba mnaelewa nachosema.
The day of the Pentecost was an event.
Siku ya Pentekoste ilikuwa tu ni tukio.
And when the time came, Paul left
Na ilipofika, Paulo akaondoka na akaenda Korintho.
and proceeded to Corinth. And then when he went to Corinth, he told the people of Corinth, I have finished my mission.
Na alipoenda kule akaambia watu wa Korintho, mimi nimemaliza kazi yangu
I have now come to join Timothy.
na sasa nimekuja kujumuika pamoja na Timotheo.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And therefore, we are here just to give one an encouragement.
Na sasa tuko hapa ili tukupatie nguvu.
You know, sometimes, Mr. President, you need an encouragement.
Wakati mwingine unahitaji kutiwa nguvu.
You need somebody to rub you at your shoulders
Unahitaji mtu ambaye atakuwa anakupapasa pale nyuma kidogo na akuambie kwamba unafanya kitu kizuri.
and tell you that you are doing something good. Akorino community are not those people
Watu wa Korino wako hapa
who, instead of appreciating the work done by the president,
na sio wale badala ya kushukuru wa kazi ya president
they keep on actually talking negative things.
wanaendelea kusema mabaya.
I am a witness myself.
Mimi nimeona
What you did for us when you were the deputy president.
kile ambacho ulitufanyia sisi ule wakati ulikuwa naibu wa rais.
Although the speakers will come and talk about it,
Hata kama wanaozungumza watazungumzia,
but I still remember how you really bought land for us.
lakini nakumbuka vile ulivyonunua, ukanunua kwa ajili yetu.
And it is good for Akorino community to know
Na ni vizuri ili mjue watu wa Korino.
the idea of having a pastoral training did not come with us.
Ile wazo la kukua na mahali pa kufanyia training
It came with the president.
ilikuja, wazo hilo lilikuja na rais, na ule wakati alikuwa ni naibu.
That time he was the deputy president. Hallelujah.
Amen.
So ours is to make sure before your Pentecost ends,
Kwa hivyo sisi ni kuhakikisha kwa kabla ya mwisho ya Pentekoste yako,
Akorino will have gotten all things.
Wakorino tutakuwa tumepata kila kitu.
We are requesting you kindly,
Tunakusihi tafadhali
do not cross the, I mean, do not reach to the Pentecost day.
usifike siku ya Pentekoste alafu uondoke
And then you leave without doing what you started long time ago.
bila kumalizia kile ulichokuwa umeanza mbeleni.
And with those many remarks,
Na kwa hayo.